Inapendeza sana, inapendeza sana table ya EPL. Yaani saa hii Manchester United wanaenda kulala mbele ya Liverpool the whole week, mbele ya Chelsea the whole week, mbele ya Aston Villa the whole week. Manchester United, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sometimes unashangaa ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli, Manchester United wako mbele ya Liverpool, wako mbele ya Chelsea, world champions. So Arsenal ndo wako top of the table, 22 points. Hii timu nayo huu msimu mtaongea mpaka dakika ya mwisho kwamba Arsenal ichukue ligi. Mtaongea mpaka the last minute tunashinda game, kushinda kushinda. Na hii ligi tunaweza ichukua mapema sana vile naona. Hii ligi tapita nao mapema sana. By the way, nikiangalia Man City wamepigwa leo na Aston Villa. Na ndio mko mmeanza kusema kama wameamka kwa namna fulani, wanaweza pia Arsenal competition. Sioni. City bado niliwaambia, sioni timu hapo inaweza pia Arsenal competition. Liverpool ndio hawa. By the time wanaamka, Arsenal itakuwa ishaenda mbali mbali kitambo, ligi ilikuwa ishachukua kitambo kitambo kitambo. Chelsea hakuna. Hii Bournemouth ni kierere tu wako nayo. Sunderland pia ni pressure wako nayo ya kukimbia kimbele mbele tu wako nayo hapa. So Tottenham pia siwaoni, wako namba 3, siwaoni bado vizuri Tote kwa namna fulani. So hey, si kujifanya juu mimi ni shabiki wa timu ya Arsenal, but sioni mpinzani hapa walai. Sioni.